Kubwa ya kuingia mpaka fainali ama bado unaona safari ina milima mirefu?
Hakuna tournament rahisi, especially ukishavuka kwenye hizi hatua za robo finali na nusu finali na finali. Kwa hiyo siwezi kusema Yanga ni nyepesi sana, inaweza kutoka mapema, lakini pia siwezi kusema Yanga ni imara sana, tutachukua ubingwa. Lakini sisi Yanga miaka yote, misingi ya kuundwa klabu yetu ni misingi ya mashindano na ni misingi ya kuipigania timu ipate matokeo na kuchukua ubingwa. Hatujai kushiriki kwenye tournament kama washiriki, tunashiriki kwenye tournament kwa maudhui au madhamira ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hapa tulipofika ni jitihada kubwa zimefanyika za kuipigania timu kupata matokeo, na sisi kama viongozi kwa support ya technical bench na wachezaji, lakini support kubwa ya wanachama, tutaendelea kuipigania timu mpaka dakika ya mwisho. Tukiweza kufanikiwa tukaipigania ikachukua ubingwa, nafikiri kila mmoja wetu atakuwa na furaha. Lakini kwa sasa hatuwezi kuzungumzia ubingwa, tuko katika hatua ya robo finali, mechi ya pili. Focus yetu iko mechi ijayo ambayo kwa mazingira ya sasa mguu wetu mmoja uko ndani ya nusu finali, na inshallah tukiweka jitihada tutaweza kuvuka, na baada ya hapo tutapiga hesabu sasa whether tunakwenda Egypt au tunakwenda South Africa kwa ajili ya nusu finali. Lakini kwa sasa malengo yetu makuu ni mchezo wa Jumapili wa tarehe 30 dhidi ya Rivers United hapa nyumbani.
Swali langu la mwisho, ipi siri kwa Young Africans? Tumeona kwamba ni kwa muda mrefu sana timu kutoka Tanzania especially kwenye mashindano kama haya makubwa ya Afrika kombe la shirikisho kushinda away game, tena ni goli 2, top striker Fiston Kalala Mayele. Mara ya mwisho sidhani kama kumbukumbu zangu zinaweza zikawa sawa timu kutoka Tanzania kufanya hivyo, lakini Young Africans sio mara ya kwanza amefanya hivyo dhidi ya TP Mazembe, ametoa sare dhidi ya Bamako, na leo hii tumeona Yanga pia ameshinda dhidi ya Rivers United huko Nigeria. Ni uongozi bora, quality bora ya wachezaji, au ni siri ipi ya mafanikio inayosaidia Young Africans kuweza kufanya makubwa haya?
Ukiniuliza siri ya mafanikio nitakwambia kuna elements nyingi sana ambazo zinaweza kuunganisha timu. Cha kwanza mimi kwangu ni wachezaji, cha pili ni technical bench, cha tatu ni management, cha nne ni wadhamini, cha tano ambacho ni cha muhimu kuliko vyote ni mashabiki na wanachama wa Young Africans. Hivyo vitu vyote vitano vikikaa pamoja vinaweza kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi wana Yanga tunafarijika kwa kuwa na vitu vitano vizuri. Cha kwanza timu nzuri, cha pili technical bench nzuri, cha tatu management nzuri, cha nne wadhamini ambao wanaweza kuweka jitihada, na cha tano ni mashabiki bora pia. Kwa hiyo huu mjumuiko wa vitu vitano ndio unaweza kutupa sisi mafanikio haya ambayo tunajivunia nayo. Kwa hiyo niwaombe hivyo vitu vitano tuvienzi sisi wana Yanga. Hakuna kimoja ambacho hakina umuhimu katika hivyo, umuhimu wake ni mkubwa sana. Wanachama, wapenzi na mashabiki wana nafasi kubwa ya kutengeneza uimara kwenye klabu yao. Kwa hiyo waendelee kuiunga mkono timu yao, na kama tulishai kusema huko nyuma, mpira wa miguu na matokeo ya aina nyingi. Sio kila siku unaweza kuwa unapata tu matokeo ya kushinda. Kuna siku unapata matokeo mabaya ambayo hayafurahishi kama ilivyotokea wiki iliyopita, lakini wanachama walikuwa nyuma ya timu yao na mwisho wa siku wameisupport, na leo timu imefanya vizuri katika mashindano ya Afrika. Kwa hiyo muunganiko wetu kwa pamoja ni kitu muhimu sana na ndio unaotufanya wanayanga tufike hapa tulipofika. Mimi nakushukuru sana na niwatakie siku mwema. Asante sana.
Asante sana.
Jamani.
Yes.